Wetu kuuawa na kufanywa makafara ili CCM waendelee kutawala. Tumechoka kuingiziwa kura feki wakati wa uchaguzi. Sasa tunataka mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi. Kama hawataki kuleta mabadiliko kwenye mfumo wa uchaguzi, tunataka wananchi wa Tanzania na wananchi wa Mangaka mhakikishe uchaguzi haufanyiki. Hiyo ndiyo njia itakayotuletea mageuzi, itakayotuletea haki, kwa sababu hawataki kuleta haki kwa njia za heri. Tutapata haki kwa njia za shari. Sisi ni watu wa amani, sisi ni watu wa amani. Tumesubiri walete mabadiliko kwenye mfumo wetu wa uchaguzi kwa zaidi ya miaka 30. Wamekataa. Hatuwezi kuendelea kuvumilia milele. Sawa sawa. Kwa hiyo tujiandae. Tufanye nini? Tujiandae. Inakuwaje nchi nzima CCM apate uchaguzi wa vijiji asilimia 99.9 ya wenye viti wa vijiji wote? Inawezekanaje? Kwa tujiandae ndugu zangu. Nimesema mkutano ni wa Heche na yuko njiani. Naomba sasa mturuhusu sisi tuendelee na safari. Waheshimiwa mapolisi wangu na washukuruni, pamoja na kwamba sio ratiba yangu, angalau mmenipa nafasi ya kusalimia, na washukuruni sana. Tulindeni, na sisi ni Watanzania vile vile, na mambo yakiwa nchi mazuri nchi hii yatakuwa mazuri kwa nyie polisi vile vile. Na washukuruni sana. Asanteni ndugu zangu wa Mangaka. Sasa tunaomba turuhusu tuendelee. Kaka wewe endelea.
Asante sana. Kila la heri, safari njema, au sio?
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chadema Taifa, anaelekea Namtumbo siku hii ya leo.
Ameacha uwanja
Ameacha uwanja uwe chini
ya mheshimiwa
John Wegesa Heche. Anaondoka na wapungia wananchi. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Tundu Lissu, tutakutana Songea. Asante sana Mheshimiwa Tundu.